Nawia maji ya chumvi kokote utakakoenda, utapokelewa, utakubaliwa, hakuna mtu atakuzuia. Maji ya chumvi, chumvi ya mawe, hasa yakiwa maji ya mvua, yanakuwa na nguvu sana. Ukinawia uso wako, uso wako utakuwa na utisho. Kila ukiingia mahali utaonekana kama simba ameingia eneo hilo, na hakuna mtu atakuzuia kitu chochote. Ukikosa maji ya mvua, basi tumia maji ya kisima au ya baharini au ya mtoni au ya ziwani. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa, mtazamaji wangu, habari ya wakati huu kulingana na muda unaoniangalia. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Naamini Mungu yupo. Kuna mstari katika Biblia anasema, kitabu cha Mathayo, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka. Kama anavyofundisha imani ni unasoma dua, unasali, unafanya kitendo, halafu unaiachia universe itakujibu kwa wakati wake. Na universe mara nyingi ukifuata kanuni za ulimwengu na kanuni za asili inajibu haraka sana. Ndani ya siku 7 mpaka 21 inakuwa imekupa haja ya moyo wako. Wakati mwingine vitu vingine ni vigumu kupatikana, inatakiwa dua, dua za kufunga. Mimi huwa natumia zaidi dua za novena. Kwa hiyo funga kwa dini yako yoyote, funga, muombe Mwenyezi Mungu, funga siku 30, funga siku 40. Hakika hakuna kitu kinashindikana mbele ya Mungu, hakuna kitu kinashindikana mbele ya universe. Kikubwa ujitoe mwili wako, nafsi yako na roho yako, ukamie kile kitu unachokihitaji. Hakuna kitu kinashindikana chini ya jua. Kitokea umesali Mungu akunyima kabisa, hicho kitu hakikuwa na baraka kwako. Huenda kingekuua au kingekuletea matatizo ukafungwa jela ama chochote kingetokea. Kwa unapokuwa umefanya vitendo vya imani, Mungu akakunyima, ukafunga, Mungu akakunyima, usiombe tena. Hicho kitu kina laana mbele, kitakuletea matatizo. Kwa hiyo sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia maji ya chumvi kwa ajili ya kukubalika popote. Unataka kwenda kusoma, unataka kwenda chuo, unataka kwenda kwenye interview, unataka kwenda kwenye mdahalo, unataka kwenda kutoa hotuba mahali fulani, basi nawia maji ya chumvi katika uso wako. Utakuwa unawia jioni kabla ya kulala na asubuhi. Asubuhi unapomaliza kuoga, dakika ya mwisho chukua kikombe cha maji ya chumvi, koroga kikombe kimoja, weka chumvi ya mawe punje 3 mpaka 7. Kama inakuwasha tumia punje 3 kubwa. Kama haikuwashi tumia punje 7 na 7. Nawia uso. Utasema naondoa kila kizuizi katika uso wangu, kila kitakachozuia nisifanikiwe katika mission hii ninayoifanya, katika biashara ninayoifanya, kila kizuizi kinachosababisha wateja waje ofisini kwangu, kwenye biashara yangu wakatae kununua, ninakiondoa kwa nguvu ya maji na kwa nguvu ya chumvi. Kama ambavyo nimefundisha huko nyuma, chumvi ya mawe ina nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuondoa vipingamizi vyote, kila laana, kila mikosi. Kwa hiyo unapokuwa unaona biashara yako wateja wanakuja, wanaangalia tu wanaondoka. Unaenda mahali kufanya mkutano, watu wanakupinga kabisa. Unaenda mahali kuongea na mtu mipango ya pesa ya biashara, anakukatalia. Yaani kitendo cha kuona tu sura yako anajisikia vibaya. Basi tumia maji ya chumvi. Utachukua maji ya chumvi glasi moja, weka chumvi punje 7, nawia usoni. Na mara nyingi chumvi inafanya vizuri zaidi, unanawia usiku kabla ya kulala na asubuhi kabla ya kutoka. Siku hiyo itashinda ikiwa na baraka sana. Hakuna mtu atakukatalia kukupa fedha, hakuna mtu atakunyima kitu chochote. Hata ukienda mahali utasikilizwa, watu watafurahia uwepo wako. Kwa tumia nguvu ya chumvi ya mawe kwa ajili ya kwenda popote, kuingia popote, kuomba chochote, kufanya mkutano wowote, kufanya interview, kila kitu. Chumvi ya mawe ina nguvu sana sana sana. Kwa hiyo chumvi ya mawe kwa Kenya wengi wananipigia simu kwamba haipatikani, iko sokoni. Wakenya wengi chumvi ya mawe inapatikana sokoni. Ukikosa nenda maduka ya Wahindi, uliza sea salt. Sea salt inapatikana kwenye maduka ya Wahindi, sokoni pia inapatikana. Kwa mfano niliwahi kwenda soko moja linaitwa ukitoka Toi Market, soko linalofuata wanauza sana nafaka. Sikumbuki ni soko gani, lakini baada ya Toi Market inafuatia hilo soko. Lina chumvi ya mawe nyingi sana sana sana. Ukishindwa kabisa ukakosa, basi niambie, nitakutumia kutoka Tanzania. Sababu hapa Tanzania, Dar es Salaam kuna magari mengi yanakuja Kenya.
Mpaka wa Sirari, niko jirani kabisa na mpaka wa Sirari Mwanza. Kuna gari nyingi sana zinakuja Kenya. Mara nyingi watu tunatumia basi la Transline. Kampala pia kuna uhaba sana wa chumvi ya mawe, ukihitaji na kutumia pia. Popote pale, uwe nchi yoyote na kutumia. Natuma dawa popote duniani. Nje ya Afrika natuma kwa ndege DHL, ndani ya Afrika natuma aidha kwa njia ya posta ama natuma kwa njia ya basi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo na kutibu kwa wiki 2. Dalili zake ni kiungulia na tumbo kuuma kama linawaka moto chini kidogo ya kifua hapa. Kubagua vyakula, tumbo kujaa gesi muda wote. Kwa dalili hizo basi jua una vidonda vya tumbo. Tunazo dawa za uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, ugumba, chango, PID sugu, UTI sugu, mirija kuziba, vivimbe kwenye mfuko vya mayai. Utatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, wiki 4. Utapona na utafurahia maisha. Tunazo dawa pia kwa ajili ya tezi dume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, moyo uliopanuka kwa sababu ya presha. Leo nimepigiwa simu moja, kuna mtu yeye hana presha lakini kuna valve moja kwenye moyo imeziba. Lakini ukichunguza watu wenye namna hii ya moyo hafanyi mazoezi. Ukitaka moyo wako uwe na nguvu sana, jifunze kufanya mazoezi ama kutembea kwa muda mrefu. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa karibu na jicho kuelekea kwenye jicho jeusi. Tunatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, kinaondoka kabisa. Utaanza kuona matokeo baada ya wiki moja. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, pumu, asthma, kikohozi sugu, tonsils pamoja na mafua sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkubwa wa biashara. Unafanya biashara haupati wateja, tunayo dawa ukioga wewe ukajipaka kwenye mafuta na ukaichoma, nakupa masaa 12 mpaka 24, utaanza kuona wateja wanaanza kuja pole pole. Baadaye wateja watakuwa wengi sana. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi ambaye anakusumbua au kumrudisha. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Ukiwa na magonjwa ambayo sijataja hapa, basi utanipigia simu ama utaniandikia message. Ukikuta simu yangu haipatikani ama inakuwa busy sana, tuma message. Nafikiri baada ya nusu saa au lisaa moja nitazijibu. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na code namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, usisahau kulike, kusubscribe na kushare katika magrupu mbalimbali. Asante sana. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.